لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa walimwengu wote. Na pia tunamsifu na kulitukuza jina lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala sawa na mfano wa amri zake, na tunakubali ya kuwa sisi Waislamu ni wenye kushindwa kumtukuza na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyostahiki, kwa kuwa wengi wetu ni wenye mapungufu mengi katika kumshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni nyingi sana, hazina kipimo wala hisabu. Kadhalika shukurani zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi kabisa. Na pia ninashahidilia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammadu mtoto wa Abdullah ni mja wake na ni mtume wake.
Ulishafika msikitini. Kwa hiyo jitazame wewe uko katika watu kama hao ama hauko katika watu kama hao.
Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matakatifu, maeneo ambayo aliyolazwa mtukufu wa daraja, kiumbe bora ambaye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo.
Na ndio maana Mtume
Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu, na kuhusieni kadhalika nami nikihusia nafsi yangu tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote, kwani wasia huyo ndiyo wasia aliyowahusia wale ambao waliokuwa kabla yetu, na kadhalika wasia huyo huyo akatuhusia na sisi pale ambapo aliposema Mola wetu mkarimu ndani ya kitabu chake kitukufu akanena, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darasa lililopita tulizungurukia kunako adabu 10 ambazo zinampasa ama zinamfaa kila Muislamu kuweza kuzitekeleza kabla ya kuelekea katika nyumba ya nani? Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukawa tumezungumza adabu hizo kabla haujatoka nyumbani na kuelekea msikitini. Katika siku ya leo tunazungumza adabu unapokuwa umeingia ndani ya nyumba ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaanza na adabu ya kwanza. Unapoingia tu msikitini, baada ya kuomba dua na kutanguliza mguu wako wa kulia, jambo la kwanza ambalo unalotakiwa kuharakia ni kusali rakaa mbili kabla kufanya nini? Kabla ya kuikaa. Ikaja katika hadithi ambayo an Abi Qatadata al-Ansari radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu wa alihi wa sallama idha dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, rawahu al-Bukhari. Anasema mtukufu wa daraja, atapoingia umoja wenu msikitini, basi asisubutu kuikaa chini mpaka atapomaliza kusali rakaa ngapi? Rakaa mbili.
Salamu ama maamkizi ya nyumba hii takatifu. Kwa hiyo unapoingia, jambo la kwanza ni kuwarakia kusali rakaa mbili. Ikaja katika upokezi mwingine, falyarka rak'ataini qabla an yajlis, arakie kusali rakaa mbili kabla ya kuikaa. Manake hizi rakaa mbili ndio zinakupa ruksa kufanya nini? Ya kuikaa. Sio nyumba ya mzee Juma, sio nyumba ya mzee Athumani au kiumbe yoyote, bali ni nyumba ya yule ambaye aliyemuumba mzee Athumani, aliyemuumba mzee Juma, ana haki ya kuheshimiwa. Walmasjidu baitullah, na msikiti ni nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baitun likulli muslim, kadhalika nyumba hii ni nyumba ya kila Muislamu mkubwa au mdogo. Kwa hiyo jambo la kwanza utapoingia tu arakia kufanya nini? Kusali rakaa mbili. Tunaona baadhi ya watu wanaingia msikitini hali ya kuwa wanaikaa bila kusali hata rakaa ngapi? Hata rakaa mbili. Tunakuja kwenye adabu ya pili baada ya kuingia msikitini. Makosa ya watu wengi, tunaingia na kwenda kule nyuma, bali mtu anapoingia msikitini anatakiwa kuja huku kwenye safa ya mwanzo, lakini hizi nafasi nne za nyuma ya imamu unatakiwa kwanza kujitizama mara mbili. Je, mimi niko tayari kuja hii nafasi? Pakitokea jambo lolote kama imamu akutokea, niko tayari kuziba? Na kama imamu akitokewa na jambo lolote ndani ya ibada, niko tayari kuendelesha ibada ya waumini? Baya maswali ukijiuliza, itabidi hii nafasi ufanye nini? Uiogope. Na ndio maana Mtume sallallahu wa alihi wasallama alikuwa akipenda nyuma yake moja kwa moja pasimame watu wenye busara, wazee. Alikuwa akisema maneno haya, liyalini minkum ulul ahlami wannuha, rawahu Muslimun min hadithi bin Mas'udin radhiyallahu anhu. Wasimame nyuma yangu moja kwa moja katika ibada ya sala wale ambao ni watu wazima, wale ambao wanajua mafunzo ya nini, ya sala. Katika upokezi mwingine alikuwa anapendelea nyuma yake pasimame wale maswahaba ambao waliotangulia kuslimu, ambao ni maswahaba wa Makka au maswahaba wa nini, wa Madina. Ikaja sababu ya yeye Mtume, rehma na amani zimfikie, kupendelea nyuma yake pawepo maswahaba hao liyakhudhu anhu, ili waweze kumchukua na kumpokea patapotokea jambo lolote katika nini, katika ibada. Inaweza ikatokea labda imamu amesalisha bila udhu, anakumbuka alishaanza kuwasalisha waumini, au udhu umemtenguka, au kapatokea sababu ambayo ikamziwia yeye kuendelesha nini, kuendelesha ibada. Anaomba sasa msaada kwa wale ambao wako nyuma yake, labda anachukua mikrofoni anampa mzee pale, anamwambia anazungumza yuko ndani ya swala, anamwambia hapana mimi, manake hapana mimi, manake anaelewa. Anampa mwingine mikro, anakuwa hapana mimi. Hapa itabidi imamu kuwatangazia Waislamu, jamani, kila umoja asali kivyake, asali kivyake, kwa kuwa amekosekana mtu akufanya nini, wa kupita hapa na kuendelesha ibada. Kwa hiyo kila mmoja anafika anatimiza sala kivyake, anakuwa amemaliza. Hiyo ni njia, kwa sababu njia ni mbili. Njia ya kwanza ni mtu kupita nafasi ile kuja kuendelesha ibada. Njia ya pili, ikishindikana hiyo ya kwanza, kila mmoja anasali kivyake, kila mmoja anasali kivyake. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo ni muhimu, na dalili katika hiyo pointi ni wakati alipouawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alipowasalisha waumini sala ya alfajiri, akatokea yule Myahudi ambaye anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi, akaja akamchoma Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu kisu chenye nini, chenye sumu kwenye tumbo lake. Kwa hiyo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alianguka chini na kupoteza nini, fahamu. Kisha akaashiria yeye Umar bin Khattab, anamwashiria sahaba kigogo ambaye ni katika maswahaba wenye historia kubwa, ambaye ni Abdurrahman bin Auf.
Anamwambia tangulia uendeleshe nini ibada. Na Umar akiwa katika hali ya majungu kabisa, damu zikimtoka, ameumia kabisa, akaingia akaendelesha nini ibada. Ilikuwa ni sala ya nini? Sala ya alfajiri. Na hii ni dalili ya kuonesha kama pakitokea jambo lolote, yule ambaye anakuwa nyuma ya imamu anaweza kufanya nini? Anaweza kumgomboa. Kadhalika, lengo la kusimama hapa nyuma ya imamu ni kwa sababu hata imamu anaweza kuwa anasoma akawa amesahau aya au pakatokea jambo lolote ambalo linahitajiwa afanye nini, akumbushiwe. Maana kuna watu wanaweza wakasali hapa nyuma yake, wanaona kweli imamu amefanya nini, amesahau, lakini wanajiuliza tutamkumbusha aje? Mbona sisi hatufahamu namna kumkumbusha imamu? Kwa hiyo yote haya inatakiwa watu ambao wanaokuja hapa wao wenye kuelewa mafunzo ya nini, mafunzo ya swala. Kwa hiyo katika makosa ya wengi kati yetu, mtu anaingia msikitini kisha anakwenda kukaa kule kwenye kinguzo, au maadama yeye anapenda kusalia chini ya feni, anakwambia mimi kama sikusalia chini ya feni nasikia kama sisali. Mwingine naye ameshageuza msikiti kama ni chama, anakwambia bana, mimi ni mtu wa ngambo ya huku chini, nikiingia kusali lazima nisalie ngambo ya kutreze. Bana, mimi ni wa huku juu, nikiingia kuswali lazima nifae nini? Niingie ngambo yangu ya juu. Wamegeuza msikiti kuwa ni chama, chama cha huku chini, chama cha huku juu, hali ya kuwa haya yote ambayo tunayofanya hayatakiwi kuwepo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji mtukufu wa Madina, aliziona kabila mbili zina muda mrefu kabisa zimeikaa hovyo, zimeikaa vibaya, huyu asemi na huyu, cha huku akiende huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji mtukufu wa Madina alifika na ziunga kabila mbili baada ya muda mrefu kufanya nini? Kuwa mbalimbali. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, mtu anapoingia msikitini asende kuikaa kule nyuma, asiikai safa ya pili hali ya kuwa safa ya kwanza haijafanya nini, haijajaa, bali anatakiwa kuwahi nafasi yake mapema. Ukiingia msikitini mapema, wahi nafasi yako mapema. Ukikuta safa ya kwanza imejaa ama kuna sehemu ambayo pako wazi, basi anza safa ya pili. Na safa ianzie pembeni, safa inaanzia hapa nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Safa inaanzia hapa nyuma ya imamu. Na pia akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema, faman jaa ila almasjidi awwalu nnasi wa saffa fi ghairi saffi alawwali faqad khalafa ash-sharia, atakayeingia msikitini mtu wa mwanzo kabisa kisha akaikaa nafasi ambapo isiyostahiki, safa ambayo isiyofaa, labda kule pembeni, akaikaa kule nyuma, eti karibu ya mlango, huyo anahesabiwa kuwa amekwenda kinyume na sheria, kwa sababu sheria inatuambia mtu akiingia msikitini kuwahi nafasi ya mbele. Na ndio maana walikuwa watu wema wakielewa ubora wa mtu kusalia safa ya kwanza, walikuwa wanajitahidi na kujipanga katika maisha kusalia katika safa ya nini? Safa ya kwanza. Alikuwa Ibrahimu bin Maimun kama anavyotusimulia Sufyan, fundi mbaho, alipokuwa tu ananyanyua nyundo anataka kupiga msumari, akisikia Allahu Akbar, anafika anachukua nyundo anaweka wapi? Pembeni. Lakini leo tunawaona watu kwenye garage wanaendelea hali ya kuwa adhana inafanya nini? Inatoka. Maana yake alikuwa akisikia tu adhana inaanza, sawa, idha rafaa mitraqata wa sami'a nidaa lam yaruddaha, alikuwa akisikia tu adhana anaponyanyua nyundo yake moja kwa moja hata piga tena, anafika anachukua nyundo anaweka wapi? Anaiweka pembeni, anajiandaa na kufika msikitini mapema. Tukawa tumezungumza dalili nyingi za kufika Muislamu msikitini mapema. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal, katika hadithi ambayo alipokea al-Imam Ahmad, hakika Mwenyezi Mungu anawasifu waja wake ambao wanaosalia katika safa ya mbele kabisa, Anataja majina yao kule mbinguni katika viumbe vitakatifu. Kadhalika malaika wanawaombea msamaha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposikia maneno hayo maswahaba walimuuliza Mtume, na mwenye kusalia safa ya pili? Mtume sallallahu alayhi wasallam akarejea maneno hayo mara nyingine, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu anawasifu wale ambao wanaosalia safa ya kwanza katika viumbe vyake mbinguni, kadhalika malaika wanawaombea msamaha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha maswahaba wakamuuliza tena mara ya pili, Mtume akarejea maneno hayo hayo. Walipomuuliza mara ya tatu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ndiyo, na mwenye kusalia safa ya nini? Safa ya pili. Na wao pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja majina yao, na pia malaika wanawaombea msamaha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa safa ya kwanza ni safa ambayo inakuwa karibu na nani? Karibu na imamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyotangulia huko, laiti watu wangelijua ubora mambo mane: ubora wa kuitikia adhana, ubora wa kusalia safa ya kwanza, ubora wa kufika msikitini mapema, ubora wa kusali sala la ishai na sala nini ya alfajiri nyuma ya imamu. Basi wangelikuwa hawana uwezo wa kufika msikitini, labda kwa kutambaa ama kushikwa mkono, basi wangejikongoja na kufika wapi? Na kufika msikitini kwa ajili ya hizo ibada mbili tukufu. Kwa hiyo ni mtu kujitahidi katika maisha kufika msikitini mapema, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairu sufufi rijali awwaluha, safa bora kabisa kwa wanaume ni safa zao za mwanzo. Maanake safa hii ya kwanza ni safa bora sana kwa wanaume, yenye ujira mwingi, yenye kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na safa zenye shari zaidi ni zile safa za nini? Za mwisho. Wal hadithu rawahu Muslimun min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla 40 yawman, atakayesali muda wa siku 40 fi jama'atin, katika jamaa nyuma ya imamu. Siku 40 unajitahidi kusali nyuma ya nani? Nyuma ya imamu. Unasalia safa ya kwanza, unaiwahi takbira ya mwanzo ya kila sala. Sala inasaliwa hali ya kuwa umeshafika wapi? Umeshafika msikitini, muda wa siku 40, maana yake mwezi umoja na siku 10, kuanzia sala alfajiri hadi sala ya nini? Ya laishai, unadiriki msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na mambo mangapi? Na mambo mawili, anakuweka mbali na vitu viwili. Jambo la kwanza, anakuweka mbali wewe kutokana na nini? Kutokana na moto. Jambo la pili, anakuepusha na nini? Na unafiki. Allah anakuweka mbali kutokana na unafiki. Kwa hiyo mtu ajitahidi, na ndio maana akazungumza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema, kullama taakhara al-insanu ani safi al-awwali au athani au athalith, kila anapokuwa anachelewa mtu katika kila sala, safa ya kwanza au ya pili au ya tatu, ikawa labda safa zikiwa nne, kila siku yeye anakuwa kwenye safa ya mwisho, rakaa mbili zishampita, rakaa tatu zishampita, au ameingia moja kwa moja, wameshamaliza kufanya nini? Kusali, naye ndo anaingia. Sikiliza maneno ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kupitia hadithi hiyo hiyo akisharehesha, anasema alqa Allahu fi qalbihi mahabbata taakhur, Mwenyezi Mungu anafika natia katika roho ya huyo mtu mapenzi ya kuchelewa, mapenzi ya kufanya nini? Ya kuchelewa. Na haya yanakuwa ni mapenzi madogo ya kupenda nini? Swala. Angalia mambo ya kidunia, machi kama inaanza saa 9 kamili, yeye saa 8:30 ashafika wapi? Ashafika uwanjani. Kwa nini? Anasubiri pale machi ianze na yeye akiwa yupo. Kadhalika hata ikiwa ni kwenye TV ameshafika mapema, anataka palmares. Kwa nini? Kwa sababu anapenda kile kitu, Na kama angekuwa anapenda sala, angekuwa anafika mapema, angekuwa anafuatilia bana, hii sala muda wake inaingia saa ngapi? Sawa. Akijua kama muda wake unaingia saa fulani, atajitahidi pale anaposikia tu adhana tu na kufika wapi? Na kufika msikitini mapema. Mpaka kuna mtu aliyesali muda wa miaka 40 hajawahi kuona mgongo wa mtu. Miaka 40 yuko na swali, hajawahi kuona mgongo wa mtu katika wema waliotangulia. Maana yake hakuwahi kusalia safa ya pili. Kila siku alikuwa anasalia safa ya wapi? Safa ya kwanza. Imamu anaanza kuja sala alfajiri, akaona maajabu. Kama inakuwaka msikiti huyu ni safa 4, anaingia anakuta safa ya kwanza yote imeshafanya nini? Imeshajaa. Kuna sehemu ukienda kutembea unaelimika kwa watu ambao wanaozingatia dini katika sala hizi za alfajiri. Unaingiaga msikitini baada tu ya adhana, unakutana safa ya kwanza tayari imeshafanya nini? Imeshajaa yote, na unaingia kisha unakuja kusalia safa ya pili. Ukitaka kuwa hiyo nafasi inabidi uje mapema, ule muda ambao adhana iko inatoka, ikishaisha tayari na hii nafasi inakuwa imefanya nini? Imejaa. Imamu atapoingia akaona hali kama hii, hii ni hali ambayo inayotakiwa na ndio hali ambayo maswahabu waliishi nayo. Walikuwa wote wanawahi swala nyuma ya nani? Ya imamu. Hakuna swahaba hata mmoja aliyekuwa anachelewa, bali maswahaba kama ilikuwa ni safa 4, safa 5, zote Mtume anaanza nazo na anamaliza nazo. Sasa wewe jitizame katika watu ambao wanaoingia msikitini kuanzia alfajiri, inaweza kuwa rakaa moja imekupita, adhuhuri umechelewa zako, au hata msikitini hakufika. Kwa hiyo jitazame, Mwenyezi Mungu anafika anaweka nini? Anaweka katika moyo wako mapenzi ya kuchelewa katika ibada. Sawa, na katika kila kitendo kizuri Mwenyezi Mungu anaweka yale mapenzi ya kuchelewa. Kwa hiyo inabidi wewe ujitahidi kuwa unafika msikitini mapema, na ndio maana akazungumza umoja katika watu wema ambaye ni Muhammad ibn Sirin, anasema maneno yake ni mazuri, ma adhana muadhinun illa wa ana fil masjid, hajawahi kuadhini muadhini isipokuwa nami niko wapi? Niko msikitini. Miaka 40 muadhini anaadhini na mimi niko wapi? Niko msikitini. Kwa hiyo jitahidi muadhini aadhini na wewe ukiwa huko msikitini, hii ni katika kuwahi sala. Na pia akazungumza Sufyanu Ath-Thauriyu akasema, inna min tawqiri salati an ta'tiya qabla al-iqama, hakika kuiheshimu sala na kuitukuza sala ni mtu kuijia ama kufika msikitini kabla ya sala kuanza kufanya nini? Kusaliwa, kabla hata ikama haijafanya nini, haijakimiwa. Ushafika wapi? Ulishafika msikitini. Kwa hiyo jitazame wewe, uko katika watu kama hao ama hauko katika watu kama hao. Na ndio maana Mtume sallallahu wa alihi wasallama akawa amesema katika maneno yake mazuri kabisa. Tulishaona adabu ya pili, mtu anapoingia msikitini kuwahi nafasi huku mbele, akikuta safa ya kwanza imejaa na hii kasumba tuiache. Ukiingia msikitini upande wa 13 umejaa, nenda upande mwingine wenyewe hujafanya nini, haujajaa. Usiji kuanza safa kabla safa nyingine haijafanya nini, haijajaa. Wengi tunaanza safa kabla hata safa nyingine haijafanya nini, haijajaa. Anakuambia bana, mimi niko wa huku bana. Kama uko wa huku, msikiti umeandikwa kuna wa huku na wa huku, wapi pameandikwa? Hakuna hilo tangazo kwenye msikiti huyu. Lakini mtu akiingia na kuambia bana, mimi ni wa huku, siwezi nikasalia huku. Bana, kama kule pajajaa, nenda kule ukajazie. Na hivyo hivyo ukikuta safa ya pili imejaa, unaanza safa ya tatu. Na hapa kuna zinduo likubwa sana, kuwazindua watu wanaojitenga. Watu wako na swali, yeye anajitenga kule nyuma, kule nyuma ndiko anajitenga, anaanza safa yake tena na sali peke yake. Hukumu ya sala hiyo, hukumu yake ni nini? Hana nini? Hana swala. Kwa nini hana swala? Sikiliza hadithi hii nzito waliopokea watu wa Sunan na kadhalika, kaipokea al-Imam Ahmad min hadithi Wabisa, katika hadithi ya sahaba mwema ambaye anaitwa Wabisa, Mwenyezi Mungu amridhie.
Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli khalfa as-saf, alimuona mtu anayesali nyuma ya nini? Ya safa. Mtume rehma na amani zimwendee alimuona mtu ambaye anayesali nyuma ya nini? Ya safa, amejitenga pamoja na ndugu zake. Faamarahu an yuida as-sala, akamwamrisha arudie tena kufanya nini? Kusali. Maana yake hajaswali. Na katika hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema min hadithi Ali ibn Shayban radhiyallahu anhu, anasema mtukufu wa daraja, la salata limunfaridin khalfa safi, hakuna sala ya mtu ambaye anayesali peke yake nyuma ya nini? Nyuma ya safa. Hana swala, hakiswali, akiinama ameinuka. Anaweza akatumia naye akili, na sisi tunatumia akili kwa sababu sio wote tuna akili. Shekhe, nimesali au sikusali? Tunakwambia umesali, lakini umesalia wapi? Ah, nimesalia kule nyuma. Kwa hiyo mtu wote akisalia kule nyuma akaacha kujipanga kwenye safa, hana nini? Hana swala. Sio maneno yetu sisi, ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni kuwatahadharisha wale ambao mnawaona kule nyuma, eh bana, uko nasali hapa, ujue kama hauna nini, hauna swala. Sawa. Kisha tutakuja kuzungumzia darasa lijalo, watoto wanapoingia msikitini wao nafasi zao ni zao wapi? Mbona tunaonaka tu watoto wote tunawaambia waende wapi? Nyuma. Hata wakija huku mbele tunawafukuza, we nafasi yako sio hapo, eh? Nafasi yako ni kule nyuma. Kadhalika kosa likubwa linalofanyika na watu wanajua kama ni dini, sio dini, halipo katika dini. Mtu ameshakuwa hapa nafasi, baada ya kuwa nafasi yake kaona mwalimu amekuja, kisha au shekhe au nani, kisha yeye anatoka ile nafasi. Ukishawahi nafasi msikitini, nafasi yako sio nafasi ya mtu mwingine, sawa? Hata awe shekhe awe imamu awe nani, ukishawahi tu nafasi yako, hana ruhusa kufanya nini, ya kukutoa. Na kuna baadhi ya wazee ni mtihani, kama anasaliaka kwenye ukuta, ukienda kusalia tu kwenye ukuta, hata ushaanza kuswali anakokota hivi, kokota, mzee tena anakukokota kwa maneno makali, toka kuja kusalisali. Hii nafasi wewe hujui kama unaiachaga wazi, waiache wazi, iko na jina lako hii nafasi. Haya mambo umeyatoa wapi? Eh? Hakuna hayo mambo katika dini, hakuna hayo mambo. Mtu akishawahi nafasi ni nafasi yake, hakuna mtu akufanya nini wa kumtoa. Utakuja kusikia hukumu katika darasa lijalo, ukimtoa mtu ameshawahi nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu hizi safa zinazidiana uzito ndani ya sala. Anayesalia safa ya kwanza halingani ujira yule ambaye anayesalia safa ya ngapi? Ya pili. Kadhalika anayesalia safa ya pili anamzidi yule ambaye anayesalia safa ya tatu na kuendelea hivyo hivyo. Safa zinazidiana daraja, zinazidiana uzito. Kwa hiyo tujitahidi kuwa tunasalia safa ya nini? Safa ya kwanza. Kasumba ambayo tunayo, mtu anashindwa kupata faida hiyo safa ya kwanza. Ameshawahi safa ya kwanza, lakini panakuja ule shekhe au ustazi anamwambia karibu hapa, karibu hapa, na yakupawai. Kama anapataka hapo aje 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 mapema, kwa sababu mwenye kuwahi nafasi ndio nafasi yake. Na kuna baadhi ya waimamu Mungu waongozi, mtu anaweza kuwa amekwenda kujificha kule, kisha anamwita. Unamwitia nini? Unamwita afae nini? Haya yako wapi? Wewe umeatua wapi kumwita yeye? Sawa, kama unatakiwa wewe nyuma yako ni wewe ni yeye kufika wapi? Kufika hiyo nafasi mapema. Sasa ni mambo ambayo yanafanyika yako kinyume na sheria. Watu wamekuwa hivyo hivyo, wanakwenda wanayaona, wanayakalia kimya, lakini hayapo katika sheria. Bali faida hiyo inatakiwa mtu asimpe mwingine. Hakuna mtu mwenye asiyetaka. Kama umewahi safa ya kwanza, jitahidi kufanya nini? Kusalia safa ya kwanza. Pakisha mtu wowote usimpishi hiyo nafasi, kwa kuwa inakuwa ni nafasi yako. Kadhalika tunamalizia hadithi ya mwisho, kwa sababu leo tutazungumzia tu adabu mbili za mtu anapoingia msikitini, na lengo likubwa ni kuhusu taratibu ya safa.
Tumeshaona kuwa safa inaanzia wapi? Katikati. Kadhalika katika kupanga safa ni watu kulinganisha mabega. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuziba uwazi unaopatikana kwenye miguu, kulinganisha macho ya nini? Ya miguu. Takiwa kulingana, kwa sababu kuna watu wana vitampilo virefu. Kinachotizamwa hapa ni mabega pamoja na macho ya nini? Ya miguu. Hii ndio taratibu ya kupanga nini? Ya kupanga safa. Na kuna baadhi ya watu anaweza kuingia msikitini, yeye anakuambia bana, mimi sitaki kugusana na watu wengine. Akitia hivi miguu yake, ukimsogezea naye anasogeza hivi, hataki kugusana na mtu mwingine. Wewe umekaa hapo umemuona, umesogeza, yeye hataki, muache hivyo hivyo. Lakini kuna watu wengine ni mtihani, ameshaona ndugu yake yeye hataki kugusana na mwingine, lakini yeye anakaa anafanya nini? Anamsogezea mpaka anabananisha miguu yake hivi, tukuone sasa, ndakuone, ndakuone, umuone iki. Sawa, haya ni mambo ambayo yanafanyika kwenye ibada. Kwa hiyo inabidi mtu kishamwona anasogeza, acha kumuuzi, haya yanakuwa ni maudhi katika ibada. Baada ya kumaliza kuswali ndoka mwelekeze taratibu ya kupanga nini safa. Hatutakiwi kuacha nini? Kuacha uwazi. Sikiliza hadithi hii nzito ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema. Katika hizo adabu, kwanza ni mtu ajitahidi kutekeleza sala, sala yake iwafikiane iwane na nini? Na sunna za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ambayo Mtume amesema, sallu kama raaitumuni usalli, rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Salini kama gisi mlivyoniona nafanya nini? Nasali. Kadhalika an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake yeye pamoja na baba yake, hakika Mtume rehma na amani zimwendee alisema, aqimu sufufa, nyosheni safa zenu, sawu sufufakum, sawazisheni nini? Safa zenu. Fa inna taswiyata sufufi, hakika kunyoosha safa, min iqamati swala, ni katika kusimamisha swala. Na katika upokezi mwingine min tamami swala, ni katika ukamilifu wa nini? Wa sala. Sala inakamilika sawa sawa safa inapokuwa imefanya nini? Imenyooka. Wahadhu baina almanakibi, na linganisheni nini? Mabega. Linganisheni mabega. Kulinganisha mabega ni kulinganisha macho ya miguu pamoja na nini? Na mabega. Wasuddul khalal, na mzibe nyanya, uwazi unaopatikana, muzibe huyo uwazi. Walinu biaidi ikhwanikum, lainisheni mabega yenu panapokuwa nafasi kadogo, ndugu yako anataka kuja kuingia. Kuna watu wanaweza kuwa wamejipanga kwenye safa, lakini pakabakia kafasi kadogo, panakuja mtu anaingia pale, wewe unamziwia hivi, uje hehe, wewe kuja kukori kinga sawa. Ewa wewe unasali unajitandaza hivi, mwenzako anakuja anataka kuomba nafasi, lakini unafanya nini? Unamziwia. Mtume anasema walinu, lainisheni mabega wakati mnapokuwa mnasali, pakawa nafasi ndogo, ndugu yako anapoingia na yeye apate nini? Apate nafasi. Sasa kuna watu ni mtihani. Kuna mtu hata ukiingia anasikia anajifyonza kabisa na yuko ndani ya nini? Ndani ya swala. Mimi nakwambia sala zetu hapa ni mtihani kabisa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala tadharu furujati lishaitan, wala msiache wazi shaitani akapata nafasi ya kupenya, ya kupitia, kwa sababu shaitani anaposikia adhana anakimbia. Wanapokimu sala anafanya nini? Anarudi kuja kuwasawisheni, kuleteeni mambo. Ndio kuna mtu anaswali anaanza ni mademu mwanzo mpaka mwisho. Kama anapenda mambo ya mipira, inakuwa ni habari za mpira mwanzo wa swala hadi mwisho. Kama ni mfanya biashara, mambo ya huko dukani, bwana, leo hali ilikuwa nzito, wateja wa kupatikana, da, Allah peke yake. Waman wasalahu saffan, waman wasala saffan wasalahu Allah, Na yule ambaye atakayeunga safa, Mwenyezi Mungu na yeye anamuunga. Waman qata'a saffan qata'ahu Allah, na yule ambaye atakayekuja kukata safa, Mwenyezi Mungu naye anamkata. Rawahu Abu Dauda. Hadithi hiyo alipokea al-Imamu Abu Daud. Kwa hiyo tushapata faida katika kupanga safa. Hizi ni adabu mbili ambazo tumesimamia katika darasa lijalo. Je, watoto wasimame wapi wanapoingia msikitini? Kuna sehemu haswa ya wale ambao ni watoto wadogo, kadhalika kuna sehemu special kwa wale ambao ni watu wakubwa kwenye msikiti. Hilo litakuwa katika darasa lijalo bimashiatillah. Kwa hiyo natarajia yatakuwa yamefahamika, na kama mtu atakuwa kuelewa inshallah, mlango tutauacha wazi kwa ajili ya kupokea maswali yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah.
Allah hifadhi shekhe wetu na kupa dawa. Shekhe, umezungumzia kwanza kuhusu imamu anapokuwa amesahau katika jambo fulani, jambo fulani katika sala, ukatoa faida kwamba na ndio vizuri hao walioko nyuma waweze kumsaidia. Ukatoa hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu na Abdurrahman bin Auf ambao alikuwa pale karibu nyuma yake, akawa ameweza kumpitisha pale ili kuongoza sala. Alhamdulillah. Lakini vile vile ukatuashiria kwamba watu wanapokuwa wametangulia katika safu hakuna dalili ya kuweza kuwatoa. Sasa je, hapa nyuma ya imamu huo utaratibu ni huo huo, wakija wote wale wakae ambao sio wajuzi wanaweza kumsaidia imamu vipi? Maana kuna swali la pili sijui hapo hapo, sijui katika hilo swala hilo. Je, katika hilo swala ukasema ubora wa safa ni safa ya kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ubora wa safa ni safa ya kwanza na ubora. Sasa huyu mtoto mdogo ambaye amesali safa ya kwanza kawahi amekaa, je, naye anapata ubora fulani? Manake amekuja kaka mtu au baba mtu au mtu mzima, mtoto huyu labda atapata ubora au kuna mchukue ubora. Kachelewa kweli, lakini amekimiwa sala, wote wamo ndani ya msikiti. Vipi hapa huyu mtoto aachiwe huu ubora ataupata katika safa ya kwanza?
Ameuliza maswali mawili. Swali la kwanza anasema kuwa tumezungumzia ubora wa Muislamu kusalia safa ya kwanza, na ikiwa kama watatangulia hapa nyuma ya imamu watu ambao hizi nafasi labda kidogo haziwafai, lakini wakawa wamewahi, je, watu kama hawa tunaweza tukawatoa? Ndo swali lenyewe linaulizwa hilo. Kama wao watakuwa wamewahi, hatuna ruksa kufanya nini ya kuwatoa, hatuna ruksa ya kuwatoa, kwa sababu mwenye kuwahi nafasi msikitini ndiye. Hii kaida ihifadhi vizuri, mwenye kuwahi msikitini nafasi ndiye nafasi yake, hakuna mtu mwingine ambaye anaye ruksa kufanya nini ya kumtoa. Kwa hiyo kama imamu atakuwa amefika tayari, ibada inakwenda kama kawaida, isipokuwa kama ikiwa taratibu ya hiyo nyumba ambayo inaweza kuwepo, panakuwa pako watu special ambao wanakuwa kama walinzi, kwa labda kuna watu maalum wanaosali, na hii mara nyingi inakuwa katika ile misikiti mikubwa. Maana yake panakuwa hapa nyuma imam kama watu watano wa sita, hizi nafasi hakuna mtu atasogelea, panakuwa pako walinzi, kwa sababu zinakuwa ziko na watu wake maalum, watu ambao wanaostahiki hizo nafasi. Kama itakuwa ni hivyo, hakuna tatizo, lakini kama itakuwa watu hao hamna, ni mwenye kuwahi nafasi ndiye nafasi yake. Lakini tukatahadharisha na kusema mtu anapokuja hii nafasi inabidi ajiangalie mara ngapi? Mara mbili au mara tatu. Bana, hii nafasi kweli mimi kweli inanifaa? Kama ikufai kaka, kaa pembeni, sawa, kaa pembeni, pembeni tu hapa kwenye kinguzo kule, Uache uwazi nafasi 4, nafasi 5, nafasi 6 hizi za nyuma ya nani? Za nyuma ya imamu. Lakini sasa hapa kwenye pako swali, shekhe, tupaache wazi muda gani? Hata wakikum swala pangaliki wazi, pabakie wazi hivyo hivyo. Pabakie wazi ule muda ambao swala haijafanya nini? Haijakimiwa. Ikiwa kama wenye nafasi hizo hawataonekana mpaka sala ikakimiwa, hawa watu wa kawaida wanafanya nini? Wanasogea, wanajaza zile nafasi. Hivyo ndio kinavyotakiwa. Kwa hiyo ni vizuri watu wajize nafasi wenyewe wako tayari, sio kila mtu kuja hii nafasi, kwa sababu kuna mengi anaweza katokea ndani ya nini, ndani ya swala. Swali la pili anauliza, anasema ikiwa mtoto mdogo atakutangulia we kwenye safa ya kwanza, je, mimi mtu mzima nina haki ya kumtoa? Hauna haki ya kumtoa, hauna haki ya kufanya nini, ya kumtoa hiyo nafasi. Sawa, akishawahi amewahi. Kama wewe unataka hiyo nafasi ni wewe kufika mapema. Leo tunakuwa tunawatia watoto hata roho mbaya. Tutakuja kuelezea kwa urefu katika darasa lijalo. Mtu anamkokota mtoto, mtoto anatoka na sirika. Sawa. Mpaka watoto wanakuwa wanasema hao watoto wetu kisha watenga, wajifunzie kutoka kwa wanani. Leo tunawaachia watoto kule nyuma, inakuwa kama uwanja wa nini? Wa karate, uwanja wa vita. Kelele wanazofanya kwenye sala, misikiti hapa kwetu, kila msikiti ukiingia, imamu akisema sami Allah liman hamida, watoto wanaitikiaje? Rabbana walakal hamdu kwa sauti. Hao watoto wajui taratibu ya swala. Hakuna nafasi hata moja ukisalia nyuma ya imamu. Wewe ambaye unaisali nyuma ya imamu, uwe mkubwa uwe mtoto, sauti yako itafanya nini? Itasikilizika. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa wanakosea, lakini kama tukiwasogeza, umeingia na watoto wako wawili, umoja umemtia upande huku wa kulia, wengine wa kushoto, wamesali karibu yako, wataleta mchezo? Hawataleta mchezo, watasali kwa utulivu, na hii itatusababishia sisi kupata utulivu katika nini? Katika swala. Lakini tutapowaachia uwanja wao wa mpira, ndo wanaswali wanapigana makarate, ndo wanaswali wanatupigia nini? Makelele, fujo zinakuwa ni fujo. Kwa hiyo tumesema hili darasa la kuhusu watoto tutalizungumza wiki ijayo, kuonesha watoto hadithi zao, kuonesha nafasi yao watoto. Kwa hiyo mtoto mdogo akisha kutangulia, usifanye nini? Usimtoe nafasi yake, usimtoe nafasi yake, muache nafasi yake, kwa sababu hii ni dini ambayo inaheshimia haki ya kila mtu. Hata we mtoto ana haki yake, sawa. Akishawahi hatakiwi kufanya nini? Hatakiwi kutolewa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kule mwisho kule. Assalamu warahmatullah. Inshallah tunashukuru pia kwa ukumbusho, na hilo darasa tutaliandaa wiki ijayo. Watu wasifikiri kama ya mambo yako yanazungumzwa ni mambo yanakuja kubuniwa hapa. Bana, kuna watu kwenye akili zao wanakuambia watoto ni wapi? Watoto ni wapi?
Kule nyuma, kule nyuma tunafanya makosa.
Watoto ni wapi? Yashajua tu mtoto ni nyuma. Huyo mtoto ni nyuma, umetoa wapi? Tuletee fasi hata moja kuonyesha kama mtoto ni wapi? Ni nyuma. Na sisi tutakuonyesha mtoto ni wapi kwenye darasa lijalo.
Leo hatutaki kuongea sana, lakini darasa lijalo ndio mje hapa msikie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Adhana bado.
Allah kuhifadhi Sheikh wangu, hakika mada imekuwa nzuri. Kwa kweli tunazungumzia kuhusu swafa. Unaweza kukutana jamaa mstari kweli umeenea, lakini unapokutana sisi tunaposwali, kuna wengine unakutana anaweka miguu, yaani ile miguu inachukua distance, anapanua miguu sababu hapa mtu hataki ingia, kuna distance ingia, unakutana mtu anapanua miguu mpaka miguu inakuwa sehemu inabaki kubwa. Ukimsogeza miguu, ndio ile umesema mtu kuweka miguu kuikusanya ili mkutane na mwenzako, panakuwa pako swafi. Lakini unakutana ukimwambia mwenzako sogea, sogeza miguu, yeye sasa ndio unakuta kila mtu ametandaza miguu, alafu unakutana kwenye mabega pamebaki uwazi juu ya nini hii kupanua miguu, alafu hapa distance imebaki uwazi. Hili ndio jambo tunapasa kuona kila siku tukiingia kwenye darasa tunajua. Sasa sijui hukumu ya huyu mtu kupanua miguu nini hukumu yake?
Juu mafunzo ya swala, anauliza mtu ambaye anayesali anapanua miguu na akishapanua miguu yake anafika anatia na mikono hivi, maana hataki hata mtu aje huku aingie, maana nafasi anafika na balance hivi, anavimba yeye yote, uko unanyangua vyuma mzee.
Anavimba hiyo.
Ana Sheikh utaweza? Kuna watu wengine inabidi uswali, akikuona hivi aogopi, kija kusogea hapa nitampa boksi moja. Kwa hiyo sio mchezo mchezo hapa. Kwa hiyo huyo ajui kusimama kwenye swala na sala yake hii anasali kimakosa. Ndio maana mtu anapoingia msikitini ajitahidi sala yake iwe chini ya mafunzo ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu wa alihi wasallama. Sawa. Kwa hiyo mtu anatakiwa kusimama sawa na mwili wake, sawa na mwili wake, sio kujirefusha zaidi kiasi ambacho anazidi hata nini, hata mwili wake. Akiwa mwembamba asimame sawa na tai yake, mnene sawa na unene wake, hivyo hivyo na kuendelea. Hiyo ndio taratibu ya watu kupanga nini, kupanga safa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Adhana bado, adhana kwanza.